Mpaka kitoweo. So you people, and by the way, we are not bad people. You know, if you are bad people, tungeanza kuvuta nyinyi bila kuongea na nyinyi. Lakini sisi ni watu wazuri, ni Wakristo na ni watu wa heshima na we are fair also. You know, in law they say the rules of natural justice, no man should be condemned unheard. So najua PS atampatia nafasi pia muongee. Lakini pia sisi tumemwambia malalamishi yetu with a lot of humility, with tremendous respect. Please, please assist President William Ruto and us to have a sober Kenya. Na ni kweli baa ilikuwa State House ulifunga. It was only fair for symbolic message. How do you say you are fighting pombe hii na pahali wewe unakaa ndio imejaa? Sasa wewe unaambia watu wasikunywe na wewe ni mlevi kutoka asubuhi asubuhi. So baa tulifunga. Kwangu pale Karen, even if I wanted kufungua bar, pastor anakaa huko hawezi kubali. So huko I don't even need to be persuaded. Huyo mama ni mkali, hawezi kubali nini niweke bar huko. Hata wageni wangu wale wanakujaga wanauliza kama kuna kitu ya kuteremuka, wanapewa maji. At the best Coca-Cola. So sisi hatuna haja na hiyo maneno. So na hata nyinyi please. And officers, those who drink, it's okay. It's fine. But what I was taught when I joined administration, if you have to drink, don't drink in your duty station. Ndio heshima yako ikae. Sasa wewe unakunywa ni OCS, umelewa. Driver yako ni corporal. Kufika njiani, mkojo imekusukuma. Umemwambia simama, nikojoe. Umeenda umefungua, umewekeza kitu yako pale, anakuangalia. Alafu unamwambia akutii. He will not listen to you. He will not. Hakuna. Wewe ni OCPD. Unakunywa kwa club, mnakunywa pale na raia, mnaenda pale kwa uraino, mmepiga laini na watu wale unataka kushika. Kila mtu amemulika pale. Na watu wanaangaliana hapo. Wewe heshima yako itatoka wapi? How? How? Wengine wenu OCS, constable wako pale.